Angamizi yasinifike mabaya, yaninusuru mwenye. Jamani, haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna wa tudih lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Babu bayani jawazi shurbi qaima, ndio hapo au wa bayani anna al-akmala wal afdala ashurbu qa'idan. Sawa sawa irabu? Huu ni mlango wa kubainisha kujuzu kunywa hali ya kusimama na kubainisha kwamba kilichokuwa kamili zaidi na kibora zaidi kunywa hali ya kukaa. Huu ni mlango wa hivyo, kutubainishia kwamba si haramu kunywa hali ya kusimama, si haramu, lakini kilichokuwa kamili na kilichokuwa bora ni kunywa hali ya kufanyaje? Ya kukaa. Sawa, kutokana na zile faida zinazopatikana na hasara zinazopatikana. Kama tulivyosema, mara nyingi kunywa hali ya kusimama kunapelekea maumivu ya tumbo na moyo wakati mwingine, lakini kunywa hali ya kukaa ni afya. Fihi hadithu Kabshata Sabiqi, ndio? Katika mlango huo basi pia inatumika ile hadithi ya Kabsha iliyotangulia, Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwake, akachukua kiriba cha maji kilichokuwa kimetundikwa, akanywa hali ya kuwa amesimama. Sawa? Fashariba fi qirbatin muallaqatin qaima. Umeelewa ile hadithi? Ilikuwa kama hadithi ya tatu kwenye mlango ule wa ukaraha wa kunywa katika mdomo wa chupa. Fahimin? Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, na imepokewa hadithi kutoka kwa Saidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amenena saqaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam min Zamzama, nilimnywisha Mtume sallallahu alaihi wasallam maji ya Zamzam. Nilimnywesha, kuna nilimnywisha na kumnywesha? Maana nilimpa maji akanywa ya Zamzam. Kwa kunywi na kunywe la yahimuna, la yahimuna. Fashariba, akanywa, wa huwa qaimun, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam muttafaqun alayh. Hadithi hiyo imepokewa na Bukhari na Muslim. Moja katika hadithi zinazoonyesha kujuzu kunywa hali ya kufanyaje, ya kusimama. Wanachuoni wakati mwingine wanakuambia kuna mazingira yanayompelekea mtu kunywa hali ya kuwa amevaje, vile vile kula hali ya kuwa yakiwa mazingira yale hayapo, kilichokuwa bora zaidi ni kufanyaje, kukaa. Mfano uko maporini, huna usalama wa kukaa sehemu ya jua kali, huna usalama wa kukaa ardhi imeshika moto, vitu namna, au una haraka, basi unaweza kunywa au kula hali ya kufanyaje, kusimama na kutembea. Lakini kama mazingira kama hayo hayapo, kaa baba. Wa anin Nizali ibni Sabarata radhiyallahu anhu qal, Sawa, na imepokea hadithi kutoka kwa bwana huyo Nizar mtoto wa Sabra, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amenena ata Aliyun radhiyallahu anhu, ndio mbele babar rahma. Kuna riwaya nyingine ala babir rahma, Rahba, rahba. Huu ni mlango mpana pale Madina, umeelewa eh? Alikuja Ali katika mlango wa Ar-Rahba, mmoja katika milango inayoingia katika sahatul masjidi Nabii sallallahu alaihi wasallam, wenyewe wanaita Rahbatul Kufa, Rahbatu. Kwa hiyo alikuja Mtume nani Ali kupitia mlango huo mbele, fashariba qaiman, akanywa pale hali ya kuwa amesimama. Wakala, na akasema inni raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, faala, amefanya, kama raaitumuni faaltu, kama mlivyoniona mimi nimefanya. Kuna riwaya nyingine waqala inna nasan yakrahu ahaduhum an yashraba wa huwa qaimu. Yupo mtu mwenye riwaya hiyo? Amna eh? Haya, basi iko riwaya hiyo ya Imam Muslim. Sawa? Kwa hiyo Saidina Ali aliingia pale akanywa hali ya kuwa amesimama na akasema inni raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faala kama raaitumuni faaltu. Sawa? Mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kama hivi nilivyofanya. Anastanidi dalili eh? Hapa kuna kitu muhimu. Kuna kitu anasema nimemuona eh? Basi hata wewe kwa shekhe wako na mwanachuoni wako sema nimefanya hivi kwa sababu nimemuona shekhe wangu kafanya, nimemsikia shekhe wangu kasema. Kwa nini nasema hivi? Sasa tena imekuwa tabu, watu hawatakiwi wa koti na wanukuu kutoka kwa mashehe zao. Alulamau warathatul anbiya. Kuna wakati mwingine inatosha kabisa, nimemwona shekhe wangu, kabla ya kukimbilia kwa nani? Kwa shekhe wa shekhe wako. Kabla ya kukimbilia kwa nani? Kwa shekhe wa shekhe wako wa shekhe wako, kabla. Kwa sababu hata hizi hadithi, kuna hadithi inaitwa maqutuu, kuna hadithi inaitwa munqati. Maana yake nini? Wewe unamruka shekhe wako, unamtaja shekhe wa shekhe wako, hadithi hiyo inaitwaje? Si mmesoma Baikuni eh? Inasemaje? Nakula kalamu kidogo hapo.
كل ما لم يتصل بعالي إسناد لما قبله ساقط والمعضل الساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل مما فوقه بعن وأن
Inaitwa hadithi gani hiyo?
مدلس.
Mudallas. Huku ndo kusoma Sheikh Hamza. Sawa eh? Waambia mimi sitakiwi nimuangushe au nimruke shekhe wangu nikataja habari za shekhe wake. Nikitaka kutaja habari za shekhe wake lazima niseme nimepokea kutoka kwa shekhe wangu kwamba shekhe wake. Sasa imepokewa bwana, ni wewe hapo. Imepokewa kutoka kwa Muhammad Ayubu, umemwona wapi? Wewe mwenzangu na mimi. Kifurufuru vipi? Umemwona? Si unamsikia kutoka kwangu, ni nukuu mimi alafu useme mimi nimempokea. Hii ndio amana ya kielimu. Mmenisikia huko nyewe watu mnakaa kwenye mitandao alafu mnatoa fatwa. Imekuwa tabu sasa hivi. Imekuwa tabu sana sana sana. Kila mmoja anachopoka tu. Hapana, kuna amanatul ilmiya. Sawa eh? Twende kwa silsila na sanad na isnadi.
Na kutolijua hilo ndo anaona kila mmoja yeye ana malakatu ta'biri wa taarifi, anayo ruksa ya kueleza na kuarifisha mambo. Kuna mtu anakaa tu anaanza kuponda anachokitaka yeye au anakitilia nguvu anachokitaka, anakiponda asichokitaka. Na akiudhiwa huko tunamkoma kwenye simu yake. Hasira zote na makasiriko anatuletea sisi. Na mbaya zaidi anajichukua kama yeye ni miongoni mwa mashehe. Ruwaibidha tu. Haifai. Nyie msiwe hivyo. Kuweni na simile. Kuna kitu kinaitwa simile. Unajua ile simile ile walikuwa wanataka kusema small, Waswahili wanasema simile. Kuweni na mwendo mdogo mdogo. Sawa? Juzi nimemwona mmoja anafyatuka kwenye mtandao anakwambia wao wanaovaa kanzu hawa ndio wabaya kweli kweli, na wanawake wanaovaa mabaibui hawa ndio wahuni kweli kweli. Anasema hivyo mtu. Inna lillahi. Hapana. Hebu jikemee kidogo. Jikemee kidogo. Usiwachanganye tu watu kwa sababu saa nyingine kuna mmoja amevaa kibaibui kakuudhi huyo, basi unawachanganya wote. Ihtarisu minan nasi bisu'i dhann hasinu dhannakum lilmuslimin. Jiepusheni na kuwadhania watu vibaya, jiepusheni. Na kuna makemeo kabisa katika Qur'ani, hakika wale ambao kwamba wanawatukana wanawake muhsanati. Inasemaje aya? Si mnajua aya? Acha kutukana tukana bwana. Kwa sababu mmoja tu saa nyingine huko mmekusana Kiswahili, ukachukua simu yako wewe ukawaparaganya wote. Mbaya. Watu wamekuwa waongo sasa hivi. Kusema ukweli wale hatuwavumilii na tutawaambia ukweli, na kwa nafasi tuliokuwa nazo inshallah huenda siku moja tukawafungia. Kwanza tunaeleza hivi, lakini baadaye siku moja tutawafungia, tutatafuta njia ya kuwafungia kutoa mawaidha. Nafasi hiyo tunayo. Kusema sema tu kwa ajili ya Waislamu hapana, sio kila mmoja anatakiwa aseme katika Uislamu. Sasa tunakwenda kuwafungia kwamba wewe hufai kusema mbele za watu, na tutawaambia watu yoyote mnayemwona anasema ujue anayasemea yake na makasiriko na hasira na ghadhabu zake yeye mwenyewe na makero yake huko, lakini sio msemaji katika Waislamu. Vipi unasema wanawake wote wanaovaa mabaibui wahuni, watu wote wanaovaa kanzu na vilemba wahuni? Kwani unasema hivi? Hatutaki tabia ya hovyo, tabia isiyovumilika na hatuitaki. Unataka kusema, kwani uchukua hadithi kama hizi hapa ndogo ndogo, si hadithi tu hii kwamba nimemnywisha Mtume sallallahu alaihi wasallam maji ya Zamzam hali ya kuwa amesimama. Hujakuwa shekhe kama unataka ushekhe Mkoti Bukhari, mkoti Muslim, kwa Tirmidhi na wengineo na wengineo. Unafyatuka tu bwana na hasira zako Maribago, kwa sababu tena tumekuachia memba likichangani. Sawa sawa? Hatuvumilii hicho kitu sasa hivi, hatutaki. Shekhe unataka kusema, nenda kafanye research. Mtu kama hujafanya research huna right ya kusema mbele za watu. Kafanya utafiti wa kutosha, kisha ndio uje ujisemee mbele za watu. Basi tu kwa sababu unayo simu yako ya smartphone, inaitwa smartphone, Kiswahili chake ni simu janja. Kwa hiyo zile simu zimewazidi ujanja mpaka wenye simu zao. Tumeelewana? Sababu niko hapa na mimi yamenijia makasiriko na yasema hapa hapa. Na wewe nakuwa mapema kwa sababu simu unayo wewe. Hatutaki mambo hayo. Si kweli kwamba wanawake wote wanaovaa mabaibui wahuni, sio kweli. Na watu wote wanaovaa kanzu na vilemba ni wahuni, sio kweli. Hayo ni maneno yako wewe uliosema. Tutakufungia. Tunaendelea?
Naam.
Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kunna naakulu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu namshi wa nashrabu wa nahnu qiyamun, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Sinatosha hiyo hadithi kama hiyo, na kama unataka ushekhi. Imepokea hadithi kutoka kwa Abdallah ibn Umar amesema tulikuwa tunakula katika nyakati za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa sisi twatembea kwa miguu, na tulikuwa tunakunywa na hali ya kuwa sisi ni wenye kusimama. Ndio kunna na akulu, tulikuwa tunakula ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika nyakati na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa nahnu namshi, ilhali sisi twatembea, wa nashrabu, na tunakunywa, wa nahnu qiyam, ilhali sisi ni wenye kusimama. Imeeleweka? Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Umeona imepangika hizo? Na imepokewa hadithi kutoka kwa Amr ibn Shu'aib kutoka kwa baba yake kutoka kwa babu yake. Haya maneno yananasibishwa na babu, lakini huyu Amri huyu hakumtaja babu moja kwa moja. Kamtaja nani? Baba yake. Baba yake ndio kapokea kutoka kwa nani? Kwa babu yake, babu yake Amri. Kwa hiyo chochote fanza hivyo, na ukatazu kusema nimemsikia shekhe wangu kutoka kwa shekhe wake kutoka. Kwa nini narudia rudia haya sana? Imekuwa sasa tena hatuna raha, tunazogomwa, tunakitaja tumepokea kutoka kwa nani? Kwa mashehe zetu. Ba Qur'ani na Sunna ilivyoshuka ulikuwepo wewe? Unao malaka ya kusoma yaliyomo katika Qur'ani moja kwa moja bila kumpata mtu akutamkie na akutapikie yaliyokuwa katika Qur'ani? Kuwa na adabu. Kuwa na nini? Kuwa na adabu tu ya kielimu. Mimi nataka Qur'ani na Sunna. Alikwambia anakoti kutoka katika Biblia nani? Umo umo katika Qur'ani na Sunna, lakini kwa waliotuwezesha yaliyomo ndani ya Qur'ani na hiyo. Mimi nimezaliwa kwa Magomeni, nitajua yaliyokuwa katika Sunna na Qur'ani bila kumpata mtu alopokea. An kabirin, an jaddin, wa an alim. Nenda kwa na adabu hiyo Sheikh Hamza. Taja shekhe wako. Lakini wao wanaosema hayo ndio siku zote wanataja hao mashehe zao. An Uthaymin, nimemwona wapi Uthaymin na tende zake huko Saudia. Namtaja huyu wa mwenzangu chini ya miembe huku na chini ya mikorosho. Zile chuki na taasubi tunaletewa. Dini yetu haiko hivyo. Unaelewa? Hii dini ni ya yoyote aliyosemeshwa vizuri, sio dini ya Waarabu peke yao. Inaudhi kusema hivyo. La fadla liarabiyin ala ajamin wala ajamin ala siwahuma. Hii ni dini ya watu wote. Alhamdulillahi rabbil wama arsalnaka illa lil alamin. Kwa hiyo sisi wote ni watu wa Mtume Muhammad. Tumepokezwa, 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 tumepokezwa. Ukweli haufichiki. Wao ndio waliopokea mwanzo huko, lakini wakasomesha dini ikaja huko. Kwa hiyo tena isiwe hawa wote walioelewa hapa hawana maana yote, ila hawa waliobaki huko sasa hivi hatutaki. Umeelewa vizuri? Tufahamu. Wanatulazimisha tuwadharau mashehe zetu, na nyinyi mshakubali kuwadharau mashehe zao. Kuna mtu mmoja hapa alimsomesha sana zamani, kamsomesha akajua kuliko nyinyi. Vitabu vyote hivi nilimsomesha vitu vingi tu, na nikamtafutia maeneo nenda kasome. Subhanallah wa ta'ala. Alivyorudi kutoka huko, kafiri wa kwanza mimi. Na akataka pia kuambia wale wote waliokuwepo kama hivi, yule mjinga yule mnakaa naye tu, wakati udhu wake na kufagia vimavi vyake kajua hapa. Haya, kama sijui kila kitu basi hata kukuchambisha sikukuchambisha wewe. Mbaya sana hii. Nyie msiwe na tabia hiyo. Sawa? Pale ndio inaposhuka hiyo kitu inaitwa laana. Sawa?
Mtu muungwana ni yule ambaye kwamba siku zote anajinasibisha na yule ambaye amemfidisha japo kauli moja tu, japo neno moja tu, kakwambia kitu. Ali anasemaje? Ana abdun man allamania, mimi ni mtumwa wa alionifundisha herufi insha, akitaka ataniuza, asipotaka ataniacha huru. Sasa wewe na Ali aliyosema maneno hayo nani bora? Ndugu yangu hapo Tandale hapo, Ali bin Abi Talib bwana huyo, babu ilmi nabi sallallahu alaihi wasallam, ana madinatul ilmi wa Aliyu. Unasemaje? Sasa huyo mwenye hivyo sasa, mimi ni mtumwa. Kwa hiyo msiondoke na tabia zile mnazolazimishwa huko nje. Mmenifahamu jamani? Shekhe wako mheshimu, mpe nafasi yake. Huyu shekhe wangu tena mpende na umuhami. Sio unasikia shekhe wako huko anasemwa nawe unachanganyika na wale. Ambia kweli tabia hizo anazo, lakini jamani kanifundisha japo elimu hii. Bangi lenu pelekeni huko. Afu nawe unapaki kitu kidogo hivi. Sawa? Wajinga nyinyi, waambieni hivyo. Sasa Hamza kutoka hapa tena mimi nitakuwa sina maana kweli. Mundele. Yaani utoke hapa mimi tena niwe sina maana. Hii kitu kibaya sana. Hata Mwenyezi Mungu hatokubali. Bwana unaonaje katika wasiokuwa na maana mbele yako menimo? Bwana sema ukweli bwana. Ukikaa sasa jamaa mpuuzi yule, simo mimi. Kifurufuru. Usiende kuniona mpuuzi huko utaangamia. Naendelea bwana. Kwa hiyo hii hapa nimerudia kwa sababu nimeona an Amr ibn Shu'aib an abihi. Umeona? An abihi naye an jaddihi. Anzilu nasa radhiyallahu anhu qala, amesema raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yashrabu qa'iman wa qa'ida. Maneno haya aliomuona huyo mtume ni huyu babu, sio Amri wala sio babake Amri, bali huyo anjaddi, huyo jaddu huyo, yeye ndo anasema mimi nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anakunywa hali ya kuwa amefanyaje? Amesimama. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Sawa? Wa an Anas radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam annahu, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam naha, amekataza an yashraba ar-rajulu, kunywa watu, qaiman, hali ya kuwa ni wenye kusimama. Qala Qatada, akasema Qatada, faqulna li Anas, tukamuuliza Anas, fal aklu, je kula? Qala dhalika asharru wa akhbathu, huko kula tena huku umesimama ndio shari zaidi na ndio kubaya zaidi. Rawahu Muslimun, amepokea hadithi Imam Muslim. Umeeleweka vizuri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kunywa hali ya kuwa amesimama. Qatada akasema tukamuuliza Anas, fal aklu, je kula, amezungumziaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kula hali ya kusimama? Sawa? Qala, akasema Anas, dhalika asharru wa akhbathu, kufanya hivyo ndio shari zaidi na ndio kubaya zaidi. Umeeleweka? Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine ya huyo huyo Anasi. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine ya huyo huyo Anasi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama zajara ani shurbi qa'iman, amekemea kunywa hali ya kusimama. Kwa unaona kuna hadithi hizi zinakemea, hizi zinaruhusu, hizi, lakini tafsiri ipo kwenye nini? Kichwa cha habari cha mlango. Imeeleweka? Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yashrabanna, kamwe asinywe ahadun minkum, yoyote miongoni mwenu, qaiman, hali ya kuwa amesimama. Faman nasiya, basi aliokunywa hali ya kuwa amesimama na aliyosahau kuwa na mwenye kusahau. Faman nasiya, na mwenye kusahau, amesahau akanywa hali ya kuwaje, faliyastasqi, na ajitapishe, na aji ubaya zaidi manake. Rawahu Muslim. Tapika maji ya Hamza. Nendeni mkajitapishe yale yote mlokunywa hali ya kuwa mmesimama. Sawa. Tafsiri ipo kwenye nini? Kichwa cha habari. Babu istihbabi kauni saqil qaumi akhiruhum shurba, humlango wa usuna wa kuwa yule mwenye kuwanyesha watu awe ndio wa mwisho wao kunywa. Yani kama wewe unawaandalia watu kunywa, basi wewe kunywa mwisho. Na hata chakula hivyo hivyo. Hata chakula hivyo hivyo. Kama wewe unawalisha watu, unawaandalia, waandalie, alafu mwisho haya la wewe tena. Wanyweshe mwisho nywa wewe. Kiswahili cha Kisegeju hicho. La nywa. Ala ndio maana kikula. Nywa kunywa. Unaweza kwenda mnyanjani huko tulipooa sisi na kusomeshwa ikawa wewe hujui lugha hiyo. Hiyo la sio nahia na au nafia. La maana yake nywa. La kula. Nywa sio ndo nini nywa? Nywa ndo kunywa. Sawa? Hanywa basi kunywa tena. Kiswahili cha kina Sheikh Muhammad Ayubu hicho. Babu istihbabi kauni saqil qaumi akhiruhum, ndio au akhira. Akhira Akhirahum shurba, kwa sababu ndio nini hiyo? Habari ya kana iliyotokana na hiyo kauni ambayo ni masdari yake. Kwa hiyo bwana, inatakiwa ukiwa mwandazi wewe kula mwisho. Usianze kujipiga alafu wewe tena ndio ona Omari wewe ndio ulimpa kile kisa. Nakumbuka juzi tunatoka Tanga ulimpa kisa hicho. Watu wamefanya maulidi, wewe bwana unanipaga sometimes mikwaju mikwaju. Watu wameangalia wale walikuwa na chakula, akataka ushauri mahe, sasa hapa tufanyeje? Waandazi, sasa dawa yake hapa ili hawa kiwatoshe tuanzeni kula sisi waandazi. Ulitengezaje ile? Ulitengeza imekaa vizuri. Sawa? Kwa hiyo andalia abu, alafu tena ndo ule wewe. Tuna mlango kwa tulisoma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia kwa yule mama wakati wa vita vya Khandak, mnakumbuka? Watu walikula, mwisho akala yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ule mkate ule. Si mnakumbuka ile hadithi? Au mmeshaisahau? Sasa mipango ndio ibaki vile vile. Tena wewe ukiandaa wala sio tena kama wale watu wa buffet. Bwana wale mimi siwapendi. Watu yani wewe mwiko yuko utachukua wali hivyo. Mwiko uchukulie mbele, yeye anachukulia kwa nyuma. Mimi sometimes nashindwa bwana, weka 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 mpunga huu mwana. Kweli umeniita. Sasa umeniita huku nishinde katika shughuli yako kuu, tumefika wakati wa kula, kitu ambacho ndio muhimu tena hapa. Alafu kutana nao kwenye mchuzi sasa. Hawachukui nyama, wao wanachukua michuzi tu. Weka nyama. Sawa? Basi Saidi atakata hiyo hiyo. Ndio itakayoruka katika TikTok. Usikate, akili zenu mbaya. Kisha kina kichwa cha habari bwana, Sheikh Walid anapenda kula. Abu ndo kaandika hivyo, hapo anarusha mtandaoni. Sasa hiyo hapo tunapata faida gani kwa kweli? Na Saidi. Ha? Wapelekeni watu elimu bwana.
An Abi Qatada radhiyallahu anhu, na imepokewa hadithi kutoka kwa Abu Qatada, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema saqil qaumi, hapo mudhafu na mudhafu ilaihi Lakini unaweza kuleta saqil qauma pia inakuja kwa kuifanyisha ismu fa'il kazi ya fiili yake. Saqil qaumi akhiruhum shurba, mnywesha watu ndio wa mwisho wao kunywa. Maneno hayo ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Na nini anachokichunga hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anatanguliza mapenzi kwa watu, ahibba linnasi na ili wewe Mungu akutangulize, basi watangulize wenzio katika wema, wewe utapata cheo kikubwa sana, utapata cheo yani ukijisamehe wewe ukawahurumia wenzio Mungu anakuhurumia wewe. Arrahimuna, ndio uweze kupiganisha hizi hadithi, ndio maana yake ni hiyo tu. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye kuhurumia watu Mungu anawahurumia wao. Sasa tizama, kati ya huyu aliohurumiwa na mtu na aliohurumiwa na Mungu, nani kapata huruma ya kweli? Si jambo dogo tu. Arrahimuna yarhamuhum man? Arrahman. Wewe umehurumiwa na Mungu direct, yule kapata huruma ya Mungu kupitia kwako. Kama tunaelewana. Lakini kwa hiyo usiogope bwana kuwatanguliza wenzio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu naye anakusogeza mara ta kidogo kidogo ta kidogo kidogo ta, mara huyo watu si tuko naye juzi, amekupiteni kwa sababu ya kuwa aliwatangulizeni. Kutangulia sio kufika. Waswahili wanakuja na maneno hayo. Na kutanguliza nini bwana, nenda hija mwaka huu wewe. Basi kila mwaka unakwenda wewe tu hija, wenzio wapeleke. Abdalla, acha bwana mambo hayo bwana. Sasa mimi huku mwenyeji, mwenyeji gani? Mkumbuke Sultani tangu azaliwe hajawahi kwenda Maka, na mpango huo hana kabisa, kishajisahaulisha kwamba anaanzia wapi. Hana nauli ya kwenda Tanga, atokana nauli ya kwenda Saudia. Mpige surprise siku moja bwana. Bwana, pasipoti hii na tiketi yako hii, nenda angaa japo umra kidogo. Sasa ile alhamdulillah yake yeye, Allahu akbar. Wewe umekoya. Unajua kukoya? Umefaulu. Sawa? Mwenyezi Mungu atawajalia wote mtakwenda Maka. Mtakwenda Maka, mtakwenda Madina, mtaenda kuiona Al-Kaaba, lakini mtaenda kuona dharih ya kipenzi chenu Mtume Muhammad. Kuna jambo kubwa sana ukiona hapa ndio kazi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yumo hapa ndani. Unaweza kupazwa kidogo. Na hii hapa ndio Al-Kaaba, dunia nzima ndio hii, watu wote wanaelekea. Kidogo unasheki moyo unakuwa mwingine. Alafu unaambiwa unaona pale ile ndio Shi'bi Abi Talib pale alipozaliwa kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hapa ndio Uhud, Hamza akazikwa pale, na hapa Mtume, hii hapa ndio Jabal Uhud, hii hapa ndio Masjidul Istiraha. Sasa raha yake uende na mimi inshallah nyote tutakwenda pamoja. Bwana mseme amin bwana. Wakati wa dhuha ukisemeni amin zinakubalika dua. Midomo yenu bwana kama haijapiga mswaki bwana. Tunaendelea eh? Babu jawazi shurbi min jami'il awani at-tahira, ndio eh? Huu ni mlango wa kufaa kunywa katika vyombo vyote vilivyokuwa tahara, vyombo vyote vilivyokuwa, lakini ghairi dhahabi wal fidda, isiyokuwa dhahabu na nini na fedha. Dhahabu na fedha hata kama itakuwa tahara ni haramu kutumia kunywea. Tumeelewana eh? Alafu wajawazi alkar'i, na kujuzu kufyonza. Kufaje? Kufyonza, kufyonza. Kufyonza hapa wa huwa shurbu bilfami, nako ni kunywa moja kwa moja kwa mdomo, minan nahari wa ghairihi, kutoka katika mto na kinginecho. Yani unakunywa mle mle.
Kama ile inaitwa alqar'u. Sawa. Bighairi ina'in wala yadi, kunywa hivyo pasi na kutumia mkono, chombo wala mkono. Wa tahrimi istimali, na uharamu wa kutumia inai dhahabi wal fidda, vyombo vya dhahabu na fedha. Fi shurbi wal akli, katika kunywa na kula. Watahara, na kujitaharisha, ndio Wasairi wujuhi listimali, na njia nyingine za matumizi ya maji. Sawa eh? Kichwa cha habari kinafundisha eh? Yaani hata kama hujasoma hadithi yoyote hapa, unajua kwamba kichwa cha habari hichi ne mtu anatakiwa anywe katika aina ya chombo chochote ili mradi kiwe tahara, isipokuwa dhahabu na fedha. Lakini pia inajuzu kunywa kutumia mdomo. Sawa eh? Katika mto moja kwa moja kama vile alivyokunywa mbuzi. Sawa. Wa an Anas radhiyallahu anhu qal hadarati salatu, ulifika wakati wa kuswali. Nani?
Wajukuu wa Sheikh Hamdi, wajukuu wa Sheikh Bihamdi.
Eh? Umewaingiza hapo? Ndio nani sio? Wa an Anas radhiyallahu anhu qal hadarat wa kubwa
Wetu sisi
wao wengine darasani au wamekuja kutia story wati kama wanakuja wajukuu wa shekhe,
hawa wanapenda.
wajukuu wa shekhe waje kusoma, wajukuu wa shekhe. An Anas radhiyallahu anhu qala, amesema hadarati salatu, ulifika wakati wa kuswali. Sawa eh? Maana kisema hadarati salatu, ilikuja swala tutakimbia wote hapa. Sawa. Hadarati salatu, ulifika wakati wa swala. Faqama, karibuni. Faqama man kana qariba dari, wakasimama walikuwa karibu ya, jichanganyeni tu. Faqama man kana qariba dari ila ahlihi, ndio eh? Wabaqiya qaumun fautiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimikhdabin tafassahu fil majalisi, wekeni nafasi wenzenu wakae. Ulifika wakati wa swala, wakasimama kuiendea swala waliokuwa karibu na nyumba za watu wao. Sawa eh? Wabaqiya qaumun, na wakabaki watu wengine hapo. Fautiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimikhdabin, akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam beseni. Unajua beseni eh? Beseni min hijara, lilotengezwa kutokana na mawe. Sawa. Mbele lile beseni lilikuwa lina maji eh? Fasaghura almikhdhabu an yabsuta fihi kafahu, likawa dogo lile beseni kunyoosha ndani yake kiganja chake, manake mkono wake kwa hauingii katika kile kibeseni. Sawa. Fatawadha alqaumu kulluhum, wakatawadha watu wote wale. Qalu, wakasema kam kuntum, mlikuwa watu wangapi? Qala, akasema 80 wa ziada, tulikuwa 80 na kidogo na ziada. Hii tukio lake lilikuwa hivi: ulifika wakati wa swala na pale pakawa karibu na msikiti, lakini hakuna maji pale msikitini. Kwa hivyo adhiniwa, kuna baadhi ya watu wakarudi majumbani kwao kufanyaje? Waliokuwa karibu ndo hapo. Fakama mankana kariba dari ila, wakaenda kutawadha majumbani waliokuwa karibu na nyumba zao. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale alipo akaletewa beseni. Beseni lile kuzingatia na watu waliokuwa pale lilikuwa haliwatoshi.
Mtume akatawadha kisha akamwambia na nyinyi tawadheni. Karama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote maji yale yalifaje? Mmoja akauliza, mlikuwa watu ngapi? Karibu watu 80 hivi. Tulitawadha na maji yale. Ndio wanapoiba wale watu, vilitoa maji kama mifereji maji haya. Ile kutia mikono yake mle pamoja na udogo wa kile chombo, yaligeuka yale maji yakawa zaidi ya kullatain. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukichukua hadithi hii na ile ya Khandaki, ndio vilitoa maji kama mifereji, vidole vya Bwana, sahaba wakanywa. Hebu naimbaje ile? Wewe si mtu akasida, nataka sauti. Ile ya nabii pia kule katika salatu ala nabii. Kama mifereji sahaba wakanywa. Oh, kama mifereji sahaba wa Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Oh ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi. Sasa watu wakisikia wanababaika na hizi sauti, sasa mnaimba, hatuimbi, tunasoma hadithi hapo. Wao wanaangalia usauti, chuki tu. Hassan Banda, acheni hivyo bwana. Kwani kumekatazwa kusoma hadithi kwa sauti? Ha? Sasa hiyo ijazi ndio inawaudhi tena. Kajifundisheni ijazi na nyinyi mjue. Allahumma salli ala la la li la la li la la li la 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 li la li la la li la. Hadithi hii hapa jamani, vilitoa maji. Hadithi tena imepokewa na Anas, ndio Haya, sijui mnaelewa wenzangu na mimi. Haya, walikuwa watu 80. Haya. Wa fi riwayatin lahu li muslimin, watakoma wale watu waliosema kuna kipindi ulikuwa anafundisha vitabu vya tasawuf. Sasa huyu baada ya kufundisha Riyadhus Salihina anafundisha tasawuf, ndio hii hapa sasa Riyadhus Salihina. Sasa badilisha, nifundishe kitabu gani? Huku nacheka basi tu roho mbaya. Wakosaje? Huyu baada ya kufundisha riadha hajui yaliyomo katika Riyadhus Salihin kwa sababu anajisomea mwenyewe. Ukisomesha Riyadhus Salihin unaambiwa haya sasa vilitoa maji. Kasirika. Alafu baada hapo mutu bighaidhikum, mufe kwa uchungu wenu. Chuki tu. Huyo kaelewa huko. Sawa. Rawahu al-Bukhari. Wa fi riwayatin lahu, na katika mapokezi yake huyo huyo Anas bin Malik Bukhari, hii hapa inarudi kwa Bukhari hapa. Sawa? Wa fi riwayatin lahu wa li Muslimin, na katika mapokezi yake Imam Bukhari na mapokezi ya Imam Muslim, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam daa bima'in biina'in min ma'i, ipo hiyo basi hapo inafanana na mimi sasa. Daa biina'in min ma'i, aliitisha chombo chenye maji. Fautiya biqadhin, akaletewa bilauri chombo cha gilasi hivi Tena bilauri lile lilikuwa rahrahin, pana kidogo hivi, lilikuwa pana kidogo, sawa. Fihi shay'un min ma'in, ndani yake kuna maji kidogo. Fihi shay'un min ma'in, ndani yake kuna maji kiduchu tu. Fawadaa asabi'ahu fihi, akaweka vidole vyake ndani ya hilo birauli lenye maji kidogo, sawa. Qala Anas, akasema Imam Anas, Faja'altu andhuru ila alma'i, nikaona, nikawa nayatizama maji, sawa, nikawa nayaona maji yambuu min baini asabi'i, yanachimbuka katikati ya vidole vyake, sawa, nikawa naona hivi. Anasema fahazartu man tawadda, mbele amna minhu kwenu Nikahesabu waliokuwa wanatawadha ma baina 70 ila 80, ni kiasi cha watu 70 mpaka 80. Vilitoa maji vidole hii hapo Wameitaka wenyewe hii. Hii wameitaka ili Riyadhus Salihin. Ndio hiyo sasa. Ndani yake inatuimbisha kasida. Sisi tunampenda Mtume bwana. Wasifikiria tumpendi. Anasema fahazartu man tawaddaa ma baina 70 ila 80, nikawahesabu wenye kutawadha walifikia kati ya 70 na 80. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sawa? Mtume kwamba mimi kama mtume tu, wewe vidole vyako vinatoa jasho, na ukitia mkono wewe vidole vyako ukitia katika chakula kinachacha. Mkono hauna mipaka bwana. Puani unaingia, sikioni unachokoa, kati kati ya watu unajikuna kwapa. Mbaya sana ile. Sasa sikwambii wale watu ambao wanafyatua boxer zao zilizonasa huko chini. Banda ya acha. Tunaendelea. Wa an Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, na imepokea hadithi kutoka Abdullah bin Zaid, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qala, amesema atana nabii, ipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitujia, fa akhrajna lahu ma, umeelewa? Tukamtolea maji fi taurin, katika chombo, min sufrin, min nini? Sufurin, kinachotokana na sufuria, yani chombo cha sufuria, sawa? Fatawadha, akatawadha. Rawahu Bukhari. Hii sufuri hapa maana yake shaba, chombo min sufurin, umeelewa? Chombo cha shaba, chombo cha shaba. Hii tafsiri yake ipo katika kichwa cha habari kwamba inajuzu kutawadhia au kutumia chombo cha nuhas, umeelewa? Nuhasi ni shaba, sawa sawa. Wasufuru bidhammi sadi wa yajuzu kasriha wa huwa nuhasu, nayo ni shaba, sawa. Wa taur, ile taur iliyotajwa pale kal qadhi, ni sawa sawa na ni bilauri tulioitaja kule juu tu. Wa huwa bita'il muthannati min fawq, sawa. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, na imepoka hadithi kutoka Jabir, Mwenyezi Mungu amwele radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala ala rajulin min al-ansari, aliingia katika nyumba ya mtu wa Kiansar. Wa ma'ahu sahibun lahu, na yule mtu alikuwa na sahibu yake, rafiki yake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hii wa ma'ahu inaweza kuwa inarudi kwa mtume au pia inaweza kurudi kwa huyo mtu, sawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, in kana indaka ma'un, mbele sawa, haya. Akamwambia ikiwa una chombo kilicholala usiku huu, sawa, fi shannatin, katika kiriba, tupe, tutatumia kunywea, wa ila, umeelewa? Na ikiwa hatuna, karana, tutakunywa kwa midomo yetu umo umo.
Sawa? Kama unacho chombo cha kutumiminia, tumiminie, tufaje? Tunywe. Huna, tupe hiyo bakuli, tutanywea umo umo. Imeeleweka vizuri? Manake ima unayo glasi tumiminie, au huna tutakunywa umo umo kwenye nini? Kwenye jagi. Sawa? Hamjaelewa tafsiri?
Amechanganya kusema ina lima sio ina.
Ma wapi?
In kana indaka ma'un bata hadhihi lailata fi shanna.
Maji. Sawa? Nimetamka chombo sio? Sabqul lisani tu. Huko sasa mimi naona hapa. In kana indaka ma'u, si nilisoma hivyo? Ikiwa unayo maji bata hadhihi laila, yalolala, maana ulikuwa nayo yalikuwa humu ndani tu. Kama humu ndani mwako kuna maji unayo humu, tupe tunywe. Fi shanna, katika bilauri kama glasi hivi. Wa ila kama huna karana, tutakunywa umo umo kutumia midomo yetu. Hapo amini? Umeelewa? Haya. Ashinu ni nini? Alqirba, kiriba. Sawa? Kama glasi hivi au vile viriba, vyombo vilivyotengenezwa kutokana na ngozi. Mnanielewa eh? Wa an Hudhaifata radhiyallahu anhu qal inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nahana anil hariri, ametukataza sisi kuvaa hariri, wa dibaji, na dibaji. Sawa eh? Ni sampuli ya hariri pia hiyo, vitambaa hivyo. Dibaji kinaitwa hivyo dibaji, mpaka mvipate hivi nendeni kwa mafundi. Washurbi fi aniyati dhahabi wal fidda, na ametukataza kunywa katika vyombo vya dhahabu na fedha. Dhahabu na nini? Na fedha. Wakala, akasema hiya, hivyo vyombo vya dhahabu na fedha, lahum, ni vya wao makafiri, fi dunia, hapa duniani. Wa hiya, na hivyo vyombo vya dhahabu na fedha, lakum, ni vyenu nyinyi, fil akhira, akhira. Nyinyi mtaenda kutumia dhahabu na fedha peponi, hapa waacheni hao. Sawa eh? Kwa hiyo leo kuna majumba ukiingia ndani yake utakuta hivi vyote, kuna nguo za dibaji, kuna nguo za hariri, lakini pia ukiingia katika vyombo vyao makabatini wana vyombo vya dhahabu na vyombo vya fedha. Haitakiwi kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad. Akasema vyombo hivyo ni ruhusa kutumia hao wasiokuwa na dini, lakini nyewe wenye dini yenu hivi vyombo Mungu anakuwekeni wapi? Akhera. Sawa. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala alladhi yashrabu fi aniyati, ipo fi aniyati alfidda innama yujarjiru fi batnihi nara jahannama, muttafaqun alayhi. Hakika yule ambaye anakunywa katika chombo cha fedha, hakika si lolote, yujarjiru, anaumimina, fi batnihi, katika tumbo lake, nara jahannama, moto wa jahannam. Yujarjiru, anaumimina. Sawa? Haya, wewe endelea kumimina tu. Sawa. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya Imam Muslim, innal ladhi yaakulu au yashrabu, hakika yule ambaye anakula au anakunywa, fi aniyati alfiddati wadhahabi, katika vyombo vya fedha na dhahabu. Yani hiyo unaongezea pale juu, alladhi yashrabu. Katika riwaya ya Muslim, alla yaakulu au yashrabu. Sawa. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya huyo Imam Muslim peke yake, man shariba, inatumika hiyo Man shariba, mwenye kunywa, fi inai, katika chombo chochote, lakini min dhahabin, kinachotokana na dhahabu, au fiddatin, au fedha, fa innama, hakika mambo yalivyo, yujarjiru fi batnihi, anaumimina katika tumbo lake, naran min jahannam, ndio moto katika moto wa jahannam. Waliyadh billah. Mwenyezi Mungu Atuhifadhi sisi. Kabla hatujaingia huko katika moto, matumbo yenyewe yanaunguruma moto kwa pilipili. Sasa tena umemine jahannam bwana. Ehe, nani hajaelewa? Imeeleweka vizuri eh? Muislamu hatakiwi kutumia chombo cha dhahabu wala fedha eh? Chombo kutumia kwa kula au kwa nini? Muislamu. Mwanamke anaruhusiwa kuvaa vyombo vya dhahabu. Mwanamume haruhusiwi kuvaa vyombo vya dhahabu. Mwanamume anaruhusiwa kuvaa chombo cha fedha. Sawa, imeeleweka vizuri? Na shaba na kuendelea. Kwa usije kuchanganya katika kula na kunywa na katika matumizi ya kuvaa. Umeelewa vizuri eh? Kula na kunywa, hata mwanamke ni haramu kwake kutumia dhahabu kwa kula, hata mwanamke ni haramu kwake kutumia fedha kwa kula, kama ilivyokuwa kwa mwanamume. Lakini libas na kujipamba, mwanamke anaruhusiwa dhahabu, mwanamume anaruhusiwa nini? Fedha. Kilichokatazwa kufanyaje? Kula na je, kupamba nyumbani dhahabu na fedha katika makabati unaruhusiwa. Lakini kuweka ndio chombo cha dhahabu sasa, afu unatia biriani mle, ndio haitakiwi. Chombo cha dhahabu unatia chai na juisi mle, haitakiwi. Lakini kuweka katika showcase ruhusa. Inaeleweka? Rabbana anfa'na bima 'allamtana bi'allimna alladhi Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa. Rabbana wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nuf. Rabbana rabbana
أصلح لنا كل الشؤون
wa akirna birridha minka wa qdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun واغفر استر أنت وصلاة صلاة الله
تحشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء
بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب المصابيح عليما سري وعلى مستجيب بدا. ربي ربي فهمنا علوما لرسول الله.
وانقل عنا المشكلات.
من حاز العلم وذاكره صلحت دنياه
وآخرته.
وأدم للعلم مذاكرة فحياة العلم
مذاكرة وحياة القلب مجالسه وخراب القلب مهاجرة ويموت العلم إذا اندرست وعفت في الناس مدارسة ومياه العلم بها انطفأت نيران الجهل وكتابته وردت بدم الشهداء موازنة فالعلم مزيته ارتفعت ودليل الخير ممارسة.